Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana, utaziona baraka nyingi zikimiminika katika maisha yako. Mungu, hekima ya Mungu imeficha siri zote. Siri ya utajiri, siri ya maarifa, siri ya kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu. Hata baraka zote zimo ndani ya hekima ya Mungu kujifunza. Ujue Mungu mwenyewe alijiinua katika watumishi wake. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, pale wakati anawapa maagizo wa Israeli kwamba mtakapoisikiliza sauti yangu ndipo nitakuwa pamoja nanyi katika baraka zote. Nitawabariki mjini, nitawabariki mashambani, nitabariki kazi zenu mnazozifanya, hata kopo la kukandia unga nitalibariki. Yesu ni yule yule aliyebariki kipindi kile, alikuja kushuka kama neno, akaja akadhibitika katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu ni yule yule, lakini hata sasa bado anabariki watu ambao wanamsikiliza kwa roho na kweli. Leo tutafahamu siri ya Yesu Kristo kufufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa nini Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma? Kwa nini Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma? Unaijua siri hii? Siri hii leo Roho Mtakatifu anataka kuiweka wazi, iwe shuhuda kwako na kwa watu wote ambao watahitaji kujua hiki, na kitakuwa wazi muda wote, kwa sababu watu wengi wamefungwa fikra na hawajui siri hizi, pamoja na kwamba wamekaza mwendo na kujifunza neno la Mungu, wengine mpaka wamechoka. Siri ya Yesu kufufuka siku ya kwanza ya juma ni hii hapa. Yesu alikuwa ni neno, lakini pia Yesu alikuwa ni Mungu, lakini huyo huyo alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Kama ni msomaji mzuri wa neno la Mungu, Mungu wakati ameiumba mbingu na nchi, kuna siku ya kwanza, kila siku aliyofanya kuna kitu alichokifanya. Mimi nataka nikukumbushe tu kwamba siku ya kwanza kabisa wakati anaumba mbingu na nchi, na ndo aliumba mbingu na nchi siku ya kwanza, aliumba nuru. Nuru ile ilipata kutokea, na ile siku ya kwanza iliyotokea ile nuru alikuwa ni Yesu Kristo. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, iko wazi sana. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo nuru ile ambayo iliundwa ilitokea siku ya kwanza alikuwa ni Yesu Kristo. Unaweza ukajiuliza, hii nuru iliyotokea siku ya kwanza labda ndiyo jua hili tunaloliona siku zote? Hapana. Mianga miwili, yani jua na mwezi, zilitokea katika siku ya nne ya uumbaji. Biblia iko wazi sana, na akaifanya mianga miwili, mmoja utawale usiku, mmoja utawale mchana, ndiyo jua, siku ya nne. Kwa hiyo nuru iliyotokea siku ya kwanza alikuwa ni Yesu Kristo kabisa, copyright. Ndiyo maana hata kufufuka kwake, alifufuka siku ya kwanza ya juma kulithibitisha agano la uumbaji wa Mungu ambaye alikuwa ni neno, na ndiye yeye mwenyewe alikuja kuthibitisha maneno yake, kwa sababu Yesu ni neno. Lakini pia tunaweza tukapata ushuhuda huu ili kujua kwamba Yesu kweli alikuwa ni nuru ya ulimwengu na ndiye aliyepata kutokea siku ya kwanza ya juma. Tutasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 15, iko wazi sana. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nani huyo? Ni Yesu Kristo.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo neno, yani Yesu wakati anasema ombeni neno lolote nitawapa, hapa ndipo mwenyewe tunaposema Yesu ni neno, kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno baya, neno zuri, yote yametoka kwa Yesu, na ndiyo Mungu. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwako nuru ya watu. Unaona, ndani, narudia, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndiye Yesu Kristo ambaye alipata kufufuka siku ya kwanza kulithibitisha agano kwamba uumbaji wa Mungu wakati nuru inatokea siku ya kwanza alikuwa ni yeye. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Nani huyo? Ni Yesu. Yohana yeye amekiri sio hakuwa nuru. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Ile nuru iliyotokea katika siku ya kwanza ya uumbaji alikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Ndio maana alikuja ulimwenguni hapa, watu hawakumtambua kwamba yeye ndiye neno, ndiye Mungu. Walimpiga misumari, wakamtesa mateso makali na kumtemea mate. Unaona, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Watu gani? Wale wana wa Mungu wote waliokuwa wameumbwa. Mimi na wewe alikuja, wala sisi hatukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumtambua, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina lake ni lipi? Ni Yesu Kristo, ndiyo Mwokozi, ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Waliozaliwa katika ulimwengu wa roho, sio kwa mapenzi ya mwili. Hawa hawa ndo sisi wenyewe ambao tumefanyika kuwa wana wake, tunayeliamini jina lake. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nitarudia hapa ndipo penyewe. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nani huyo? Ni Yesu Kristo, alifanyika mwili akakaa kwetu, tukala naye, tukaishi naye. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwako kabla yangu. Yohana anatushuhudia mimi na wewe hata sasa. Yohana anatushuhudia. Yohana alitoa ushuhuda. Kwa hiyo tunaposema Yesu alikufa siku ya sita, alithibitisha agano. Ijumaa hii ambayo imechakachuliwa na mwovu Ibilisi Shetani kupoteza ukweli, lakini Yesu Kristo akapumuzika peponi siku ya saba ambayo ni Jumamosi ya leo, kulithibitisha agano lake. Na siku ya kwanza ya juma Yesu Kristo akafufuka. Alikuwa anathibitisha agano lake, neno lake, maana neno hajipingi. Alikuja akathibitisha, na hili ni fumbo takatifu ambalo Yesu Kristo analisimulia katika ulimwengu wa roho, kunitumia mimi mtumishi wake chombo tu, ili upate kuelewa na ili fumbo likae ndani yako siku zote, uelewe hivyo, kwa sababu neno ni Mungu, Mungu ni neno, neno ni nuru, nuru ni Yesu. Hilo ndio fumbo ambalo Yesu Kristo alilithibitisha akafufuka siku ya kwanza ya juma, kwa sababu yeye alikuwa ni nuru iliyotokea siku ya kwanza ya juma katika uumbaji wa mbingu na nchi. Mungu wakati anaumba. Na ukumbuke jambo moja, namba moja ni namba ya Mungu. Mungu ni mmoja tu, hana mwingine. Kwa hiyo yeye kama namba moja alionyesha kuthibitisha kwamba yeye ni moja, na kweli siku ya kwanza ya juma akatokea. Hakuna sababu nyingine nje na pale. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.